Alifanyia predite. Inaitwa aje? Wanaume, can you please come down?
Aniambie nitalilia chooni.
Tomwa Roberto, yeah.
Umechunguza. Bwana. Zaona mtu nafunga choo. Na hii yako haifunguki ama kufungua ndio hujui. We, shida ni nini? Makosa usingizi umekuja kulala kwa choo. Nini mbaya?
Yeah, bro bana, siko sawa.
Sasa kama uko sawa unakuja kulala kwa mlango ya choo bwana. Ni shida iko wapi?
Demu ameniacha bana. Ameenda kwa jamaa akona pesa bana. Unaweza nipea advice gani bana?
Advice ni yangu ama ni yako? Mbona unaitisha advice yangu na kiburi? Nikikwambia ufanye kazi unashughulika na mademu. Ona sasa. Umeacha mahali poa yenye watu wanawezalia, unakuja kulia kwa choo.
Aliniambia ati nitalilia chooni.
Au ni kitu ya nyalisabu. Alifanyia predite. Inaitwa aje? Wanaume, can you please come down?
Aliniambia nitalilia chooni.
Umedate for how long?
3 years.
3 years. Ilikuwa umeachwa na 3 years. Unanikumbusha Nyasuba. Nyasuba. Huyu mwanamke aliniplay. Juu alibaiwa chipo. Wako alikuplay juu ya nini? Alimkuacha juu ya nini?
Nilimwambia nikiwa sawa tuta move kwa nyumba iko best. Iko at least.
Wangu aliniacha juu alibaiwa chipo. Chipo na tomato.
Eh.
Aliniacha mimi.
Hmm?
Aliniacha mimi na vile nilikuwa natesa. Na wallahi. Hao wasichana mimi.
Sasa unalia.
Ni uchungu unanikuzia mali uchungu, ni uchungu. Yaani huwezi amini mimi. Ona, sinapiga luku. Nakaa pesa, si ndio? Alafu msichana wenyewe ananiacha mimi. Do you know how painful it is? After kuchangia, unajua kuna wakati dogi yao ilizaa. Tukafungua WhatsApp status, tukachanga, dogi yao ikatolewa maternity.
Ah?
Tukafanya hizo vitu zote. Hadi tukachangia mama yake. Mama? Si mama yake. Rafiki ya jirani ya shosho yake ambayo wako nao kwa chama. Tukajengea nyumba na akaniwacha.
Pole pole pole. Pole.
Kitu inaniuma, inaniuma.
Pole pole bro. Sasa ndio maana unalewa.
Usingilie pombe yangu hujui. I do go through a lot. I go through a lot. Inaniuma mimi.
Ah, pole, sorry, sorry.
I feel your pain. I feel your pain, brother. I really feel your pain. Mimi kama mwanaume mwenzako, I feel your pain. Inauma. Inauma. Hiyo kitu ilifanya siku hizi siweki mapenzi kwa heart. Naweka kwa lungs.
Mm.
Ndo nikipumua iende. Feelings iliisha.
Mm.
Unaona hata hiyo pombe na kunywa bado niko kwa celebration mode.
Mm. Oh, unasherehekea.
Inauma. Inauma, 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 inauma. Nakwambia wewe huwezi elewa.
Sasa tufanye aje?
Mimi naweza kuambia sana, usikunywe pombe.
Hmm?
Usikunywe pombe. Achana na mapenzi. Vitu ngapi? Watakumaliza kwa hii dunia. Sasa mimi ningie kwa choo aki umegusa kidonda ilikuwa imeanza kupona.
Yes. Ah, pole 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 bro.
Na mbona msichana nimtafutia hapo kwa right ventricle ndio nilikuwa nimemweka.
Sawa basi enda ujisaidie. Enda unaweza jisaidia hapa saa enda.
Lakini mbona wasichana wako hivi? Mbona tunaufanyia hivi sacrifices zote? Wewe unajua ni umbu ngapi nimemeza? Umbu, umbu. Ile umbu.
Kwa nini?
Nikiprove them how much I love her.
Ah, ulikuwa na meza umbu ndio proof.
Unajua Na Panadol unadhani nime overdose ngapi? Just to prove to her how much I love her. Kaniwacha.
Yaani unameza umbu ndio ufurahishe mrembo.
Juu alibaiwa chipo imekuwa salad ya cabbage imefinywa ndimu. Kaniwacha mimi. Achana mapenzi. Achana mapenzi kijana. Achana.
Mbere mbolekho